Ikumbukwe miongoni mwa wachezaji pia ambao wamekuwa kwenye uwezo wao mkubwa licha ya kwamba alitolewa kwa mkopo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni Marcel Kaheza ambaye yuko Polisi Tanzania, na pale Polisi Tanzania alikipiga na Ditram Nchimbi. Kama kumbukumbu zangu na zako pia zitakuwa zinalandana ama kuendana, na zinanituma kwamba wakati akikipiga pale alikuwa ni miongoni pia mwa wachezaji waliokuwa na combination vizuri, swahiba wake huyo mshikaji wake Ditram Nchimbi Duma. Marcel Kaheza mshambuliaji wa Polisi Tanzania anayekipiga kwa mkopo akitokea klabu ya Simba Sports Club amesema kuwa mshikaji wake Ditram Nchimbi anayekipiga ndani ya Young Africans amemkaribisha kikosini humo. Kaheza mkataba wake na Simba umemeguka ama umemalizika, unamalizika msimu huu na atakapokamilika atakuwa mchezaji huru, ambako atakuwa mchezaji huru iwapo Simba hawatamwongezea dili lingine ama mkataba mwingine. Lakini yote kwa yote, pacha yake na Nchimbi ndani ya Polisi Tanzania ilianza kujibu ambako kwenye sare ya kufungana bao 3-3 dhidi ya Young Africans alimtengenezea pia pasi mbili za mabao Nchimbi ambaye alikuwa akicheza Polisi Tanzania na sasa yuko Young Africans. Nimekuwa nikiwasiliana na Nchimbi, kwa sisi ni marafiki kwa muda mrefu na tutafanikiwa pia kutengeneza pacha nzuri sana ndani ya Polisi Tanzania. Nchimbi amekuwa akiniambia nipambane niwe bora muda wote, ikiwezekana nipate dili la kuibuka Young Africans ili tuwakiwashe tena pamoja. Hayo aliyasema Marcel Kaheza. Kaheza pia ametupia mabao 7 ndani ya Polisi Tanzania iliyoko chini ya kocha Malale 50 na kutoa pasi 5 za mabao. Kwa hiyo yuko kwenye kiwango bora sana pia cha kuendelea kukizungumza na kuendelea kuona namna gani ya kuingia sokoni sasa hivi sasa kwenda kupata ushindani na kwenda kupata changamoto nyingine tena katika klabu nyingine, kwa sababu hali itakavyokuwa na mambo yatakavyokuwa, huenda shughuli ikawa nzuri kwa upande wake, kwa sababu tunaona kwa jinsi gani namna gani mambo yanavyokwenda vizuri kwa sasa hivi na mustakabali mzima pia wa baadhi ya mambo yatakavyokwenda kutokana na hali halisi ya namba, lakini pia nafasi pale Young Africans. Unadhani Marcel Kaheza na nafasi katika klabu ya Young Africans? Kwa sababu ukiangalia Young Africans, aina ya wachezaji waliopo na aina ya uchezaji wa Marcel Kaheza, ni kweli tu kwamba ataenda kutengeneza combination dhidi yake na mwenzake, namzungumzia huyu mwenzake Nchimbi ambaye alikuwa pamoja na sasa hivi kikubwa anachoenda kutamani kukifanya ni kutengeneza nafasi ama kuwa na nafasi nzuri zaidi katika kuhakikisha kwamba inakuwa na combination kubwa ambayo itawaweka katika mazingira mazuri pia ya kucheza tena pamoja kwa wakati mwingine tena, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba shughuli inaweza kuwa nzuri kwa upande wake, ikiwa ni hali ambayo hii inaweza kutuleta zaidi kwa kuangalia combination hii inarejea tena kwa mara nyingine na Young Africans ikapata changamoto kubwa. Je, Young Africans wana malengo na mchezaji mwenyewe husika? Mashabiki pia mna nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako na mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Na hili ni dili ambalo limejitokeza kipindi hichi ambacho sote tunafahamu fika kuhusiana na historia ya Marcel Kaheza ambaye alikuwa anacheza Simba Sports Club mara baada ya kukosa namba ya kudumu na kucheza moja kwa moja akapewa akatolewa kwa mkopo katika Polisi Tanzania, na amecheza pale Polisi Tanzania kwa muda. Sasa hivi ana magoli 7 mpaka sasa hivi, ana assist 5 za mabao. Kwa hiyo ameshiriki kwenye magoli 12 ya Polisi Tanzania, na kama combination yake na Ditram Nchimbi tarejea pale Young Africans, unaona kikosi cha aina gani? Una nafasi pia kuweza kuniandikia hapa, na mimi nafasi ya kuweza kuyasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika, kutokana na moja kati ya vitu pia ambavyo mimi binafsi navipenda ni pamoja na ushirikiano baina yangu na wewe, kwa maana kwamba unapoyaacha maoni yako ninapokuletea taarifa mara nyingi zaidi napenda kupata feedback kuhusiana na hilo, na baada ya hapo tunafahamu kipi ambacho kinaweza kuwa sahihi. Usajili wa Marcel Kaheza kuelekea Young Africans utakuwa ni usajili wa aina gani, na unaona nini ambacho kinaweza kutokea kati ya combination hizo mbili? Nazungumzia hiyo combination sasa ya Ditram Nchimbi pamoja na Marcel Kaheza, kama litafanikiwa kuweza kuwa dili kubwa, na Ditram ameshamtengenezea mazingira ya kwamba endapo wakienda wakirejesha ile combination yao wanaweza kakiwasha na ikawa kubwa zaidi. Kumbuka wakati Young Africans anatoka sare ya 3-3 na Polisi Tanzania, wakati huo alikuwepo Marcel Kaheza kule, alikuwepo pia Ditram Nchimbi, na moja kati ya pasi ambayo alimpa Ditram ndiye ambaye alifunga kwenye ile magoli matatu ambayo alifunga hat-trick kunako mchezo huo ambao mpaka leo naamini ndio umemsababisha Ditram ametua pale katika klabu ya Young Africans, na bado ameendelea kusimama vizuri, anaendelea kurejea taratibu, tunaona na hali inaendelea kuwa Salama zaidi. Karibu sana, hakikisha unaacha maoni yako. Baada ya hapo hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Baada ya hapo pia bonyeza alama ya kengele kwa sehemu ya familia kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi kila wakati zinapojiri na kukufikia popote pale ulipo. Endelea kutufuatilia na hakikisha pia unaacha maoni yako kwa ajili ya kuboresha na kuendelea kutuleta zaidi karibu ya familia yetu yote ya Dream Online TV.